Danieli ni 1 1 from 8 to 10. Na nitaomba. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Jehova, je, nitumie tu kama chombo chako, watoto wako wakionya wabadilike, wakifundishwa wasikie, Mungu wa rehema, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote ni zako, sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Verse 8. Na rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio cia mũthamaki. Atĩ na rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio cia mũthamaki. Na ikafika wakati Danieli akasema yeye mwenyewe hatajichafua na mali ya mfalme. Siku ya leo, watoto wa Mungu, wale watu wamesimamishwa kwa wafalme wetu, wale watu wamepelekea wafalme wetu ujumbe, hawakuangi na nia kusaidia watoto wa Mungu, wanakuanga na nia wao wenyewe wapate kitu ama wasaidike ama wafaidike kwa kukaribia mfalme. Siku ya leo kwa nchi yetu kunaweza patikana Danieli anasimama na haki na ukweli, anaambia mfalme ujumbe wa ukweli, anamwambia mfalme ile shida iko namna hii. Hapana, kwa maana kila mmoja akikaribia, kila mtumishi akikaribia, yeye mwenyewe anafikiria kuhusu kutajirika. Kila mtumishi akikaribia, yeye mwenyewe akikaribia anafikiria kuhusu tumbo yake. Naye Danieli hata kama aliingia nyumba ya mfalme, hakutamani mali yoyote ya mfalme. Naye Danieli hata kama alikuwa mnabii wa mfalme, hakutamani kuchukua kitu yoyote ya mfalme, hakutamani kukula meza ya mfalme. Lakini siku ya leo wale watu tuko na wao wakiwa watumishi wa Mungu, wanafikiria wakikaribia mfalme, wanafikiria wakati wako karibu na mfalme ndio atatajirika, wapokee mali yao. Danieli akakuwa mwaminifu sana na akasema chakula ya mfalme yeye haitakula, ona kana ndibei yake oyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gwĩthema gwĩthahia kũu. Danieli akakaribia ule mtu alikuwa amewekwa karibu sana kwa nyumba ya mfalme, na akamwambia, unikubali nisichukue kitu yote mahala hapa, nisikule kitu yote mahala hapa, nisichukue mali yote ya mahala hapa, nisikunywe pombe yote ya mahala hapa. Lakini wa leo, mtoto wa Mungu, ukiwa mtumishi wa Mungu, hata kwa mfalme unatarajia kukula mzuri, unatarajia kukunywa mzuri, unatarajia kumfurahisha. Hata ule ujumbe utampea ni wa kumfurahisha, badala umwambie ujumbe wa ukweli, umwambie ni ukweli, Mungu anasema hivi na hivi, lakini juu unataka mali unafurahisha mfalme. Asifiwe Bwana. Siku ya leo kunaweza patikana Danieli. Siku ya leo kunaweza patikana mnabii ama mtumishi wa Mungu kama Danieli, mwenye hataki mali ya mfalme, mwenye hataki mali yoyote imehusikana na mfalme. Hata wa leo mtoto wa Mungu, ukibarikiwa kukaribia mfalme unafikiria ndio sasa umeomoka. Ukibarikiwa ukaribia mfalme unafikiria kuhusu gari kubwa. Ukibarikiwa ukaribia mfalme unafikiria kuhusu maploti na mashamba na mapesa. Danieli hakuwa namna hiyo, alikuwa mwaminifu sana, na akaambia yule mtu alikuwa anakaisha nyumba ya mfalme, unikubali nisikunywe na nisikule kitu yoyote mahala hapa. That means Danieli alikuwa anapenda Mungu wake. Siku ya leo kunaweza patikana watumishi kama Danieli. Wale watumishi wanapewa mfalme wetu ujumbe, wakienda kwake wanakula, wakienda kwake wanakunywa, wakienda kwa mfalme wanatafutia watoto wao kazi, wakienda kwa mfalme wanatafuta kibali pia wao wenyewe waajiriwe.
Baadaye apeleke ujumbe, anaenda kushughulikia familia yake. Danieli hakushughulikia tumbo yake, Danieli hakushughulikia mali yake, lakini Danieli alishughulikia Mungu wa wana Israeli, na akaambia wale watu, mnikubali nisikunywe chochote na nisikule chochote, kwa maana mali yote iko mahala hapa. Sitakubali nihesabike kuwa mwenye dhambi kwa ile mali iko kwa nyumba ya mfalme. Hata watu wengi sana wakiomba wamkaribie mfalme, wanaomba wamkaribie ili wapokee mali. Watumishi wa Mungu wakikaribia mfalme, wanaenda wakiogoja wapewe hela. Danieli alikuwa mwaminifu sana. Number 9. Na rĩrĩ, Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na aiguĩrwo tha nĩwe. Naye Mungu akakubali Danieli akubalike na ule mtu alikuwa anakaa kwa mfalme na akamhurumia. Atĩ mũnene ũcio agĩthikĩrĩria Danieli. Hĩndĩ ĩrĩa Danieli amwĩrire atĩrĩrĩ, ndikwenda kũrĩa niĩ kana kũnyua ndĩthahie na indo cia nyũmba ĩno ya mũthamaki. Ndungata cia Ngai ciakuhĩrĩria nyũmba ya mũthamaki monaga ũtonga, makuhĩrĩria mũthamaki monaga kwĩ indo nyingĩ, makuhĩrĩria mũthamaki monaga kũgĩa mbeca. Aca, Danieli ũguo tiguo ahanaga. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire nyũmba ya mũthamaki, akĩra mũnene ũrĩa, njĩtĩkĩria ndikarĩe kĩndũ ona kĩ gũkũ. Nake mũndũ ũrĩa akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra korwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũkũrehete, uko karibu sana. Je, wakati watumishi wa Mungu wanaenda kwa wafalme wanafanyaga namna gani? Je, wakati watumishi wa Mungu wanaenda nyumba ya mfalme wanafanyaga nini? Je, wakati watumishi wa Mungu wanaingia hiyo nyumba ya mfalme wanaendanga na ujumbe umekaa namna gani? Danieli alikuwa mwaminifu sana. Na ikafika mahali akaambia yule mtu, unikubali nisikule chochote, unikubali nisikunywe chochote, bali nilete ujumbe kwa mfalme. Nani huyo anaweza kuwa mwaminifu aende kwa president wetu, asichukue pesa yoyote, asikunywe hata maji, ampee ujumbe na atoke? Unampea ujumbe na unaongezea, uone kama kuna kitu itatoka. Unampea ujumbe wa kufurahisha, na umeambia na Mungu ukifika mahala pale peleka ujumbe na usikunywe na usikule. Je, si Mungu asaidie nchi yetu ikuwe na Danieli wa siku ya leo, ikuwe na Yoshua wa siku ya leo, mwenye atapeleka ujumbe bila tamaa yoyote, mwenye atapeleka ujumbe bila kutarajia kujaza tumbo yake, mwenye atapeleka ujumbe bila kutarajia kujaza hazina zake na mfuko yake. Danieli hakutaka chakula yoyote ya mfalme. Danieli hakutamani kukula meza ya mfalme. Na ule mkubwa wa mfalme akamwambia, nimekubali hiyo Danieli umesema. Akamhurumia sana. Niambie kwa sasa hivi kwa president, uweko kwa meza useme sitaki hata maji. He, watu wanaweza kuwa na msagaa. Akuje na bundles of millions of money, aseme nimetumwa nisichukue kitu yoyote. Unakumbukaga umeokoka ukitoka State House ukielekea pale unaona kama umetembea ukiwa kwa gari, unakumbukaga na nimeokoka lakini pesa nimechukua. Danieli alikuwa mwaminifu sana, hakuchukua chochote. Number 10. Nake mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra ũcio wa nyũmba ya mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, nĩndĩretigĩra mwathi wakwa mũthamaki ũcio ũtũire etagwo atĩ mũheagwo irio cianyu ona ndibei ĩyo, hihi angĩkĩmuona mũrĩ ahĩnju ũthiũ gũkĩra andũ arĩa angĩ a riika rĩanyu nĩ ũndũ kĩ? Ti-itherũ mũngĩtuĩka ũguo-rĩ, mwaikara ta mũneanĩte harĩ mũthamaki ngero ngero.
Na ule mkubwa wa mfalme, mũndũ ũrĩa wehoka nyũmba ya mũthamaki, akĩra Danieli atĩrĩrĩ, na tondũ mwaga kũrĩa rĩ, na mwarega kũnyua rĩ, ĩ mũngĩkĩonekana nĩ mũthamaki mũhĩnjĩte, mũtũme niĩ ngere ngero. Asifiwe Bwana. Akauliza maswali, sababu mmekataa kukula na mnakataa kukunywa na mnaenda mbele ya mfalme, muonekane kama mko na njaa, muonekane kama mmekonda, si mimi mwenyewe ndio nitachapwa. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, sio siku moja ama mbili akina Danieli walikaa kwa mfalme, ilikuwa a span of days, ilikuwa siku kadhaa, lakini ile masiku walikaa mahala pale, ule mtu akahofia, akawauliza maswali, na mkionekana kama mmekonda, na mkionekana kama miili yenu imekonda, na muonekane kama mmeisha, na mnakaa kwa nyumba ya mfalme, itakuwa namna gani? Si mtafanya mimi mwenyewe ni wawe. Asifiwe Bwana. Ati wewe mwenyewe utumwe kwa presidenti wetu ukae siku 4 siku 5 bila kukunywa na kukula. Wewe mwenyewe hata naambia mfalme ujumbe ilikuwa ya wiki 3 sio ya siku 2. Wewe mwenyewe naambia mfalme ujumbe ilikuwa ya wiki 3 ya mwezi mmoja, ili uburudike na ukunywe. Ukitoka mahala pale unatoka kama umenona sana, sababu kazi yako huko ni kukula. Danieli hakukula chochote. Danieli hakuchukua kitu yote mfalme. Na ule mkubwa alikuwa na hofia mfalme asione wale watu wamekonda na kwa nyumba yake. No ũcio ũngĩikara kwa mũthamaki thikũ 5 tarĩ arĩa akĩmũhe ujumbe. No ũcio ũngĩtuĩka Danieli atware ndũmĩrĩri, ndakende mbeca, ndakende irio cia mũthamaki. No ũcio ũngĩtwara mũthamaki ndũmĩrĩri na ndoe ona ciringi 5 agatungatĩre Ngai amwe ndũmĩrĩri ya Ngai. Danieli ndarĩire na ndanyuire, no tondũ aikarire nyũmba ya mũthamaki matukũ maingĩ akĩmũhe ndũmĩrĩri, mũndũ ũrĩa waikara hakuhĩ na mũthamaki agĩtigĩra, akĩmwĩra tondũ nĩũkuonekana wĩ mũhĩnju rĩ, nĩ mũkuonekana mũhĩnjĩte rĩ, ngwaga kũũragwo ngerwo ngero nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. No rĩrĩ, Danieli we mwenyewe thĩinĩ wake ndaigana gwĩthahia. Ngai atũrathime atũhe Danieli wa mũthenya wa ũmũthĩ, arũgame ahana ta Joshua wa kũrũa Isiraeli, atwarage ndũmĩrĩri cia Ngai ategweterera gwĩtongia na indo cia mũthamaki, atware ndũmĩrĩri ya Ngai ategweterera gwĩtongia ona kũrĩa metha-inĩ ya mũthamaki. Danieli alikuwa mwaminifu sana. Najua kuna wale watu Mungu anasataua wakae kama Danieli wa siku ya leo, hawatakula mali ya mfalme, hawatakula meza ya mfalme, hata kama watakonda wiki 3 wakiwa mahala pale. Lakini wewe mwenyewe ukifika kwa mfalme unakula mpaka nyama ya nguruwe na umeokoka, Kristo ni Bwana. Unachanganya kila kitu iko mahala pale, na hata kipatikana ngamia bado nakula, na kesho useme Yesu ni Bwana. Wewe umechelewa sana. Danieli wa leo anasatoka wapi? Huyo hana hamu, huyo hana tamaa na mali ya dunia, huyo hana tamaa na mali ya mfalme. Siku ya leo nikiitwa kwa mfalme na niite siku ya Sadi, hata itafuka kanisa niende kwa mfalme. Haleluya! Sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli hakuangalia njaa yake. Danieli hakuangalia vyenye mwenyewe amekaa, lakini hakuenda kwa nyumba mfalme kukula na kukunywa. Mungu awabariki, aangazie.